Jina la Yesu nakushukuru kwa sababu ya neema yako, kwa umbali ambao umenitoa mpaka siku ya leo, ninakushukuru na kuinua. Wewe ni Ebeneza, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Tunakupa sifa na utukufu kila wakati. Kanisa hili la Faith Believers naliombea, Wakristo wote ulimwenguni mzima nawaombea. Asante kutulinda mwaka mzima mpaka Jumapili ya mwisho, bado nasimama patakatifu pako kwa sababu ya neema. Nipe hiyo neema na upako ya neno lako. Asante kwa ajili ya kila roho ambayo iko tayari kupokea neno. Hata wale wako nyumbani wanatutazama, ninawaombea. Wale wako kanisani hapa nawaombea. Asante kwa sababu utatenda. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Wakorintho wa kwanza 10.
Tutasikiliza maandiko kwa jina la Yesu Kristo. Kwa maana ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu ya kuwa baba zetu walikuwa wote chini ya wingu, wote wakapita kati ya bahari, wote wakabatizwa wawe wa Musa katika wingu na katika bahari.
Bwana asifiwe. Tukumbuke ya kwamba kila mtu ambaye ako mahali hapa kutokea kwa wazazi wetu walipitia katika ubatizo. Ndiposa sisi tulibatizwa kwa maji mengi na wengine kama sisi tumebatizwa mpaka kwa Roho na moto. Ile moto wa Roho Mtakatifu ambao uko ndani yetu ndio unafanya tunaambia mapepo toka na mapepo inatoka.
Wote wakala chakula kile kile cha roho, wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho.
Wakati nafika wakati kama huu, tunakunywa chakula cha kiroho kwa pamoja, tunashirikiana kwa pamoja, tunaombeana, tunatiana moyo na kujenga mwingine ambaye alikuwa amevunjika moyo. Maana ile chakula ambayo tunakula ya kiroho ni chakula ya nguvu, chakula ya uzima.
Kwa maana waliunywea mwamba wa roho uliowafuata, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo. Lakini wengi sana katika wao Mungu hakupendezwa nao.
Bwana asifiwe. Mwaka mzima wote tulikuja kanisani, wote tulisema Bwana asifiwe, wote tulifunga na kuomba, lakini wengine wetu Mungu hajapendezwa nao. Ni kwa sababu ya kitu ambacho kinaitwa kujipendekeza ama unafiki ama matendo ambayo haiambatani na wokovu. Kwa hivyo sisi wote hatujapendeza Mungu, kuna baadhi yetu hawajapendeza Mungu kabisa. Kwa hivyo wewe mwenyewe ni kujiuliza, wewe ni yule ambaye hujapendeza Mungu ama wewe ni yule ambaye umependeza Mungu? Bwana asifiwe.
Maana waliangamizwa jangwani. Basi mambo hayo yalikuwa mifano kwetu, kusudi sisi tusiwe watu wa kutamani mabaya kama wale nao waliotamani.
Tunaona wengine walipokataa kushika ahadi na kujitakasa na kuvumilia, waliangamia wakapotea. Tulipoanza jangwani tulianza nao, leo tunamaliza bila hao. Wameangamia katika dhambi, wameangamia katika njia tofauti. Wewe ambao Mungu amekuwezesha, ambia Mungu asante kwa sababu amekuwezesha kufika leo, ufunge mwaka Jumapili ya mwisho, wewe mwenyewe ukiwa kanisani, wewe mwenyewe ukitamka na mdomo wako, ambia Mungu asante.
Wala msio waabudu sanamu kama wengine wao walivyokuwa, kama ilivyoandikwa, watu waliketi kula na kunywa, kisha wakasimama wacheze.
Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wengine wetu waliwacha njia ya Kristo kwa mwaka huu, wakaenda kuabudu sanamu, wakaenda kucheza na kukunywa, wakaangamia kule na wakabaki kule. Wewe ambao ulisimama na Kristo, nakupa hongera, nakwambia endelea kusimama na Kristo, maana Yesu Kristo anakupenda na uendelee kukaa ndani yake. Haleluya.
Wala tusifanye usherati kama wengine wao walivyofanya, wakaanguka siku moja watu 23,000.
Tusifate mambo ya watu ambao wako miongoni mwetu, sifa yao imeharibika, matendo yao imeharibika, wameingia katika dhambi. Wewe endelea kushika neno na kutazamia Mungu wako. Mtu mwingine usione matendo yake ikufunje moyo, maana wewe hukuokoka na mtu, uliokoka wewe peke yako na Mungu wako. Bwana asifiwe. Lakini baadhi yetu lazima mambo kama hayo itatokea. Watu watajikeusha kutenda usharati, kuchochea watu na kufanya mambo tofauti. Wakijitokeza hivyo, kifanye kama wewe ni kipofu, kifanye kama masikio yako haisikii, utasimama kwa wokovu. Maana lazima watu wataongea. Haleluya! Lazima watu wataongea yale ambayo inaweza kuvunja.
Wewe moyo. Lazima watu watafanya vituko, hata unakutana nao unashangaa. Unasema huyu ndio mtumishi ama huyu ndio Mkristo, lakini nakwambia usishangae. Biblia inasema hata Paulo alipokuwa akihubiri kuna watu kama hao walitokea. Haleluya. Kwa hivyo kama wametokea umesikia, ebu achana naye. Ita Yesu aingie ndani ya moyo wako. Ujue ya kwamba mimi niliokoka peke yangu na Mungu wangu atanishika mkono na Mungu wangu atanisaidia.
Wala tusimjaribu Bwana kama wengine wao walivyomjaribu wakaharibiwa na nyoka.
Tusiwe watu wa kukuja kujaribu kanisa. Ukijua tu leo haufai kuingia kanisani, kaa nyumbani. Ukijua umejitakasa uko sawa, kuja kanisani. Wakati mnatenda dhambi mnakuja kwa madhabahu, mnaharibu upako. Upako unatoka kanisani. Watu tunakosa kupona kwa sababu ya watu watenda dhambi. Hata mtu anajua tu yeye hafai hapa, anasimama anaanza kuchunga mwenendo wako. Ukijua tu umeteleza, ukijua tu haufai, ukijua tu umekosea, nyenyekea. Tusiwe na viburi ndani yetu. Tutatanganywa na nyoka na nyoka itatuangamiza.
Wala msinung'unike kama wengine wao walivyonung'unika wakaharibiwa na Mwarabu. Basi mambo haya yote yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano, yakaandikwa ili kutuonya sisi
Mimi napenda hii mstari kabisa. Bwana asifiwe. Tusiwe watu wa kunung'unika. Wacha kunung'unikia bwana yako, bibi yako, kanisa lako, majirani zako. Kama uko na jambo na mtu mwambie. Kunung'unika inafanya mpaka shetani anatawala moyo wako. Kunung'unika inafanya mpaka upako unatoroka. Kunung'unika inafanya baraka zako zinatawanyika. Usinung'unike. Haleluya. Mwaka huu mmeteseka, hakuna pesa. Lakini najua mwaka ujao mimi kama mtumishi wa Mungu ambaye amenipa kibali, ninatabiri ya kwamba mwaka ujao unabarikiwa. Mwaka ujao unapokea pesa. Mwaka ujao unanunua shamba. Mwaka ujao unajenga. Kwa sababu vita vinaisha leo. Vita vya mwaka huu vinaisha katika jina la Yesu.
tuliofikiliwa na maisha ya zamani. Kwa hiyo anayedhania kuwa amesimama na aangalie asianguke.
Kama wewe tu ndani ya moyo wako unajua tu umesimama, umeokoka, angalia usianguke. Bwana asifiwe. Kama ndani ya moyo wako unajisikia umeokoka na umesimama, angalia usianguke. Haleluya. Maangamifu imekuja kupitia kwa njia mingi. Pengine hata unaona mtu alikuwa anaimba kanisani ameanguka, unasituka. Hapana, angalia usianguke. Pengine unasikia watu wanaongea ujinga ambayo haifai, angalia usianguke. Pengine magonjwa imekutesa tangu Januari mpaka saa hii, angalia usianguke. Bwana asifiwe. Pengine hata umekosa chochote katika mikono yako mwaka huu, angalia usianguke. Chochote ambacho kinaweza kukuangusha, epuka, ambia hiyo kitu ya kwamba hautaniweza, nasimama imara kwa mwamba wa Yesu Kristo. Ninakujua wewe ni shetani, umekuja ndani yangu kuniangusha na sianguki. Sianguki. Kwa sababu majaribu ni lazima ikuje kutujaribu, lakini kwa sababu ya neema ya Yesu Kristo aliyezaliwa juzi, angali mchanga sana na anatuokoa na kutupigania.
Jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo la kawaida ya wanadamu, ili Mungu ni mwaminifu ambaye hatatuacha mjaribiwe kupita mwezavyo.
Wanasema kwamba umepitia majaribu mengi mpaka ukaanza kusema kweli, hata nini naenda kanisani? Kama naenda kanisani pesa yangu inapotea. Naenda kanisani magonjwa kila siku. Naenda kanisani sina amani kwa ndoa. Naenda nini? Wanasema kwamba hiyo tuachane nayo na tutoe kwa roho. Maana leo ndio mwisho. Na kama wewe uko na Bwana kichwa ngumu, si umuelewe tu. Bwana asifiwe. Elewa tu bwana yangu ni kichwa ngumu, hata asikii. Hata ukimwambia asikii. Kwanza kama unamwambia ndio kama unaweka mafuta kwa moto. Elewa tu na wewe ukae na usimame na Yesu. Kama uko na bibi kama huyo, simama tu na Yesu na umuelewe. Bwana asifiwe. Watu kwa hii dunia wameumbwa na maneno. Na nyinyi mkijiweka kwa hiyo mtaanguka. Hebu tazamia tu Kristo aliyekuita. Haleluya. Unajua kila mtu kwa hii kanisa ama kwa hii makanisa ama kwa hii dunia Ana jaribu lake limesimama tu.
Baye.
Huyu anakuanga na hili jaribu, mwingine hili, mwingine hili. Sasa wewe yako sijui. Wewe pambana.
Na msalaba.
Pambana. Pambana na maombi mpaka uhakikishe kwamba umesimama haujaanguka.
Lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili.
Wanasema kwamba pamoja na ile jaribu ambao unalijua, sijui kama ni mke wako anapenda tu kukasirika, kujikwasa kwasa, sijui kama ni nini. Haleluya. Lakini wanasema kwamba angalia kabisa na usimame, maana Mungu anaenda kufungua mlango na ameshafungua mlango leo ili niweze kutoka na kuenda.
Kwa ajili ya hayo, wapenzi wangu, ikimbieni ibada ya sanamu. Nasema kama na watu wenye akili.
Mwaka ujao kama ulikuwa unaenda kwa uganga, wacha. Kama ulikuwa unachanganyikiwa kwa njia mbaya, wacha. Bwana asifiwe. Uangalie tu Yesu na ubebe msalaba wake. Nani alikwambia mimi siwezi kukutoa mapepo? Mimi naweza, lakini sitaki kazi mingi ati mimi ni fulani, na unajijua.
Baye.
Kwanza nikianza kuuliza wewe ni nani? Mimi ni fulani.
Nachako koero.
Unajijua kumbe.
Baye.
Hiyo ni kumaliza wakati kanisani.
Bakaye.
Ni kukemea mapepo kwa jina la Yesu. Wenye imani mapepo inaenda na watu wanapona wanapona.
Amina.
Kwanza wewe umeenda na kasuti kako umejikaza. Kama haka ndio nilisalamia Uhuru Kenyatta kama nimevaa.
Uko sawa tu.
Kalikuwa hapa. Alafu mtu ananiangusha chini kwa vumbi ati wewe ni nani?
Baye.
Si mimi tu ni mimi.
Ati mimi ni Grace.
Yaani kuna mtu mwingine mimi ni mimi.
Wakataze.
Natoka hapa nimeparara na nimekuja niko msafi.
Amen.
Yesu alisema toka, na pepo likafanya nini? Likatoka. Mimi nitafuata tu nyayo ya Yesu kuambia mapepo toka.
Amen.
Inatoka katika jina la Yesu. Wewe angalia tu watu vile wako smart.
Baye.
Alafu wewe kama sasa huyu kijana wangu kwa Tom, Orlando itai umeparara tai ati kwa sababu sasa wewe ni nani?
Ikhalika.
Wewe ni nani na wewe ni Tom?
Baye.
Shetani ashindwe. Hiyo ni ukora wa kutafuta pesa. Tuendelee.
Kikombe kile cha baraka tukibarikicho, je, si ushirika wa damu ya Kristo? Mkate ule tumegao, si ushirika wa mwili wa Kristo?
Wanasema kwamba sasa sisi tunajiandaa. Wakristo wa hii kanisa mnajua tunaenda kukula mkate tukifika mwezi wa Pasaka. Haleluya. Wanasema tukikula mkate wetu tunakunywa damu ya Yesu. Hiyo ni furaha yetu.
Amen.
Inatuondolea laana na magonjwa. Tukisoma neno la Mungu ni sauti ya Mungu. Inatuondolea laana na magonjwa. Sasa hatuna wasiwasi, hatuna shaka, ni kushika neno na kutenda yale ambayo Mungu anataka. Na tubarikiwe katika jina la Yesu. Na magonjwa iende katika jina la Yesu. Kama wewe ni mbarikiwa, hata shetani ang'ang'ane na wewe. Wewe tu ni mbarikiwa. Anza tu kujiita mimi mbarikiwa. Bana jiita ati mimi unajua sasa mimi siwezi. Mimi sasa nitakuwa tu na maskini. Wewe hukuumbwa uwe maskini. Kuwa maskini ni kazi ya shetani. Shetani ndio maskini. Kristo ni tajiri. Wewe umeokoka, umepokea Kristo, wewe ni tajiri.
Amen.
Sababu yule ambaye umebeba ni tajiri. Haleluya. Bwana asifiwe. Unajua tukianza tu kuhesabu mwaka ulipoanza, yale maneno Mungu alikufanyia ni maneno 100%. Na ile shetani alikufanyia ni maneno mawili, lakini hiyo hujawahi toa kwa akili. Ya Mungu umewaje ni mingi sana, maana umepumua, watoto ni wazima, umekula, umefanya kazi, hiyo umesahau. Lakini tu vile ulipata tu ajali na pikipiki siku moja, hujawahi toka kwa akili yako. Bwana asifiwe. Yaani mambo ya shetani anatakanga msisahau, ndio mumsifu sifu. Sahau mambo ya shetani. Anza kusifu Mungu kwa mambo ambayo amekutendea. Bwana asifiwe. Na mimi niko na hakika ya kwamba watu wa hii kanisa hakuna mtu alilala njaa. Hiyo tu ni ukweli. Hiyo tu ni ukweli. Haleluya. Kama kuna mtu alilala njaa wa hii kanisa ana imani. Haleluya. Na mimi najua kwa mwaka huu corona iko, lakini watu hapa walipatiwa promotion kazini. Si ni ukweli? Bwana asifiwe. Kwa sababu unaomba kwa imani na bishop wako si mtu wa kuangalia kushoto wala kulia, ameangalia msalaba. Mbona usibarikiwe? Washiriki wananijua vizuri, mimi si mtu kiukeu. Mimi msimamo wangu tu ni kuenda mbele.
Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Na leo tarehe ya leo ndio tarehe ambayo nilitawazwa kuwa askofu. Tarehe 27, si ndio? Mwaka gani? Leo nimefikisha miaka ngapi kati?
2013.
Eh?
2013 saa 6 kamili.
Hapana. Bwana asifiwe. Sasa nimefikisha tangu niwekee mkono na kumwagiwa mafuta kama askofu, nimefikia miaka 16 leo.
Miaka 17.
Lakini tangu nianze huduma nimefikisha leo miaka 28. Nimebaki na mbili kufikisha 30. Sasa wewe kama ubarikiwi uko na maneno yako.
Amen.
Lakini kama uko tu straight kwa Mungu, lazima upokee baraka. Bwana asifiwe. Na nataka hizo baraka usitunze vizuri. Ambia mwenzako tunza vizuri. Tunza vizuri. Haleluya. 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 Kwa hivyo huduma ukiingia ndani yako na wewe utunze, utaendelea kuhesabu miaka ya kuenda, sio miaka ya kurudi. Na usizoee kusema mimi ningeendelea lakini bwana yangu. Bwana yako ataenda kwa kaburi na wewe. Haleluya.
Tawe.
Ningeendelea lakini watoto wangu, watoto wako utakufa nao.
Waende.
Haleluya. Ningeendelea sana lakini mke wangu, kwani huwezi kumsema? Muangalie tu na umweka hapo na wewe uende. Angalia yeye, utamwambia sikii, unamwambia sikii. Mweka hapo ni bwana yako, haina shida. Mweka hapo ni bibi yako, haina shida. Wewe endelea na safari. Sababu kila siku utabeba beba, mtu asikii. Utabeba mizigo yako utabeba. Haleluya. Na kitu ambayo nimefanya research, wazee wanakasirika haraka. Ukiona amechukua panga amekata mtu, wanakasirika haraka. Mwaka ujao usikasirika haraka. Haleluya. Na mama nao wanapenda kutoa siri ya nyumba yao kila wakati, wakipelekea watu wengine. Unajua kulala kwangu, alilala kwa nani? Haleluya. Unajua kuleta nyama, ulijua alileta kama hakuwa na nyama asikuje nyumbani ana nyama. Kwa hivyo vitu zingine weka hapo, wewe endelea na msalaba. Itakuumiza tu bure. Unajua tu anunuangi nyama na unasema hakuleta nyama. Sasa hiyo siku angejifunza kununua nyama. Angejifunza. Haleluya. Unajua hata nguo hajui size yako. Unasema hata mimi natembelea tu nguo mzee Christmas. Sasa atajifunza kununua nguo mwaka huu. Ajifunze mwaka huu sababu nini imefanyika na anunuangi. Hawezi nunua. Hawezi nunua. Kwa maana anunua. Bwana asifiwe. Wewe mwenyewe unajua size yako. Ukipata shilingi 10 weka. Kula 5 weka 5. Mungu atakubariki, utanunua kanguo utavaa. Wanasema, hey, sasa bibi wengine wakiona bwana wao wanasema ningekuwa bibi mama. Mama mtaalamu. Masuti nini? Ningekuwako tena bwana kama huyu. Why? Kuja huko ndio ujue. Haleluya. Kwa hivyo tunapoanza mwaka tunaanza na ujasiri mkubwa sana ya kuelewa kama jambo tumeongea, tumeomba na halisikiki, ni kuliweka na sisi kuangalia.
Mbali kwa kuona tena.